Naam, tunaendelea na ni siku chache tu ambapo Tanzania imezindua dira ya mwaka 2050, yani mwelekeo wa nchi kwa miaka 25 ijayo, dira ambayo imetaja kile ambacho Tanzania inakusudia kufikia inapofika mwaka 2050. Pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba pato la taifa kwa maana ya GDP kwa mwaka 2050 inafikia dola za Marekani trilioni 1 kutoka dola za Marekani bilioni 79 ilivyo hivi sasa, lakini pia kuhakikisha kwamba pato la Mtanzania inakuwa angalau dola za Marekani 7,000 kwa mwaka, ambayo kwa siku ni angalau kila Mtanzania anaingiza shilingi 50,000. Kwa mwezi angalau kila Mtanzania anaingiza milioni 1,500,000. Lakini kufikia hivi tunafahamu kwamba zinahitajika jitihada kubwa kwa sababu ni malengo makubwa ambayo yanatuhitaji kushirikisha hata wenzetu ambao wako nje ya Tanzania. Na moja kati ya maoni ambayo yalitolewa ni Tanzania kuweka mkakati wa kuwashirikisha diaspora ama wenzetu wa Tanzania ama watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi katika nchi mbalimbali duniani. Sasa katika mjadala huu tutakukumbusha moja kati ya maoni ambayo yalitolewa na moja kati ya wadau, lakini pia tutakuwa hapa na Watanzania ambao wako katika maeneo mbalimbali duniani, katika mabara mbalimbali, Ulaya, Marekani, China na maeneo mengine. Hapa studio tunaye Dennis Konga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya diplomasia, kwa sababu mambo haya pia yanahusu masuala ya diplomasia, lakini hasa tukizungumzia diplomasia ya uchumi. Konga, karibu sana.
Nashukuru sana kuwa hapa.
Lakini Hilda, pia tutambulishe Watanzania wenzetu ambao wako katika maeneo mbalimbali duniani ambao wanashiriki nasi katika mjadala huu. Engineer Walter Makundi tutazungumza naye akiwa Singapore. Sina uhakika kama tayari ameshajiunga, lakini atakapojiunga tutamkaribisha. Dr. Hawa Mnyasenga yeye haya, Walter anaambiwa yupo, yuko pale. Engineer, karibu sana.
Asante sana ndugu Goodluck, asante.
Nakushukuru. Dr. Hawa Mnyasenga akiwa Sweden, karibu sana Dokta.
Asante sana, nashukuru.
Lakini pia tutakuwa na Profesa Gideon Mlawa akiwa Uingereza, tutaungana naye muda si mrefu. Sabato Chingore akiwa China, naye pia tutaungana naye. Sabato, karibu sana.
Nashukuru sana, nipo.
Safi kabisa. Lakini pia tutakuwa na Adolf Makaya, yeye yuko Sweden, na huyu ni katibu mkuu wa Watanzania wote ambao wanaishi nje, yani kwa maana ya diaspora global. Karibu sana Adolf.
Asante sana ndugu mtangazaji, tuko pamoja.
Na tutakuwa pia na Deogratus Kalulu, yeye akiwa Urusi. Kwa hiyo angalau tumejitahidi kubalance katika kila bara. Tumepata sawa. Tutajikumbusha pia moja kati ya maoni ambayo yalitolewa Hilda, itakapokuwa tayari tutatazama, lakini tuanze na kujenga msingi hapa Konga. Tumezindua dira ya mwaka 2050. Tumetazama mambo mengi ya ndani na ya kimataifa, lakini mjadala wetu leo tunajikita zaidi kimataifa, lakini hasa kutumia wenzetu ambao ni wataalamu. Na moja kati ya maoni ambayo yalipendekezwa ni kwamba balozi zetu sasa zianze kufanya mchakato wa kuwakusanya Watanzania wenzetu ambao wana utaalamu katika maeneo mbalimbali, wamekuwa wakitumika katika mataifa mbalimbali, waje pamoja wasaidie nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwanza kwa hilo kama mchambuzi unalichukuliaje?
Kwanza ni jambo kubwa na lenye msingi mpana sana kwa maendeleo ya nchi ya kwetu, na nitajengea kwanza msingi kwenye mambo mawili. Ya kwanza, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa kitofauti sana. Kama mnakumbuka, tulipokea mapitio ya sera yetu ya mambo ya nje ambayo ile ya mwanzo haikuwa ikisema kwa uwazi sana au ilikuwa ina hofu kidogo na diaspora. Lakini hii hapa ambayo mapitio ya mwaka 2024 ya sera yetu ya mambo ya nje imeweka wazi kwamba tunahitaji kumbe ushiriki wa hawa.
Diaspora. Na utarudi sasa ukiangalia dira inayoongoza sasa sera ya mambo ya nje inazungumza kujenga jamii yenye usalama na ustawi. Sasa huwezi ukawa na ustawi kama sehemu fulani ya watu wanakuwa hawapo. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tumeanza kuona sasa kumbe kuna tuna dira nyingine ya maendeleo ambayo inalenga kuanzia mwaka 2025 mpaka mwaka 2050. Sasa kama 2050 tunataka tufike wapi? Hatuwezi bado pia kuwaacha sehemu ya watu ambao wanaweza kutusaidia. Kwa kama ni hivyo, utagundua kwamba kuna haki sana ya kuweza kuwashirikisha, kwa sababu tunajenga ushirikishaji, ile inclusivity. Inclusivity haiwezi ikasema watu fulani hawawezi kushirikishwa wakati wao wenyewe ukiwauliza wangetamani sana kushiriki katika hilo swala, mchakato mzima wa kuleta kujenga jamii ya Kitanzania ambayo ina ustawi mkubwa. Kwa hiyo utagundua kwamba haya mambo mawili pamoja na yale na ule utayari wa walioko kwenye serikali, unagundua kabisa unajengea kweli kuleta mabadiliko makubwa katika uchumi, katika ngazi ya kijamii, katika ngazi ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Na mpaka sasa
Mpaka sasa unadhani tumekuwa tukitumia diaspora kwa kiasi gani kama taifa?
Tumekuwa hatutumii sana, na niseme ukweli, unaweza kugundua kwamba tumekuwa hatuna hata records za kujua ni kiasi gani cha michango yao imekuwa ikiingia hapa. Kuna tuiache ile ya ujumla jumla kwamba wamesaidia kwenye hospitali, wamesaidia kwenye shule, lakini kuna ile nyingine ambazo zinakuja kwenye jamii moja kwa moja zimekuwa hatuna hizo takwimu kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana unakuja sasa unaona kwamba unagundua kwamba kazi za balozi za kwetu zilikuwa ni nini? Zilikuwa ziko kwa uchache sana. Na nimewahi kuzungumza hapa hapa. Wengi walikuwa Watanzania wengi walikuwa hawatamani hata kwenda kujionesha au kujisajili kwenye balozi za kwetu kwamba tuko katika nchi fulani. Mtu alikuwa anaingia kwenye nchi fulani anaendelea na maisha yake tu kama kawaida. Hata ukiwauliza mabalozi kwamba kuna takwimu ya Watanzania wangapi, wangeweza kushindwa kwa sehemu kubwa. Ni watu wachache ambao walikuwa wanaona kwamba kuna uhitaji huo, ama awe ana uhitaji wa yale tunasema zile documents, ndio tutafuta wapi pana ubalozi wa nchi ya kwao, au akipata matatizo wakati mwingine.
Sawa sawa. Tuanze kuwasikiliza sasa wenzetu ambao katika mataifa mbalimbali. Tuanze na Adolf Makai ambaye ndio katibu mkuu wa diaspora duniani, Watanzania ambao wanaishi katika mataifa mbalimbali. Kwanza tuanze kwa kufahamu ni changamoto zipi hasa kubwa ambazo zinawafanya wenzetu ambao wako nje washindwe kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya nchi.
Changamoto kubwa kabisa ambazo zinachangia katika kupunguza uchangiaji wa maendeleo ya nchi kutoka kwa diaspora, mojawapo ni sheria mbalimbali ambazo ziko tayari Tanzania ambazo zinawazuia diaspora, hasa hao wenzetu ambao walikwisha chukua uraia wa nchi nyingine. Sheria kwa mfano zinazohusisha masuala ya kuhitajika kuwa na visa, lakini hata hiyo visa unakuta wanachukuliwa ni kama wageni, kwa hiyo wanapewa labda siku 90 tu za kukaa pale, na sheria zinazowazuia katika umilikaji wa ardhi, kwa hiyo uwekezaji wao pia unakuwa wa wasiwasi au wa kutumia sehemu nyingine na vitu vinavyoendana na hivyo, na kushindwa kutumia zile maliasili za Tanzania kama Watanzania wengine. Hili ni kundi kubwa sana la diaspora na ndio wengi wenye ujuzi na elimu ambao wangeweza kusaidia nchi. Hivyo sasa wanakuwa wanapata break kuweza kuwekeza kile wanachokipata huku kwa maana ya kifedha na vitu vingine, kwa hofu kwamba labda kupitia sheria hizo wanaweza wakapoteza mali zao. Hilo ni changamoto kubwa iliyopo kwa diaspora kuwekeza, lakini hata hawa wenzetu ambao kama mimi au na wengineo ambao bado tuko raia wa Tanzania, automatically unakuta kwamba na familia zao kuwa huku. Kwa hiyo unakuta kwamba watoto waliozaliwa huku inakuwa ni vigumu kuacha uraia wa huku, lakini wazazi wao wenye uraia wa Tanzania wanakuwa pia na hofu kuwekeza Tanzania, kwa maana kwamba labda watoto wao watakuwa na matatizo mali zao na uwekezaji wa.
Sawa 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 sawa, katibu. Tumsikilize Dr. Hawa Mnyasenga ambaye naye pia yuko hapo hapo Sweden. Dr., ni kitu gani ambacho ungetamani kukifanya kwa Tanzania kama Mtanzania ambaye uko Sweden lakini unashindwa, na nini hasa kinakukwamisha?
Binafsi Kuna vitu vingi sana ambavyo sio mimi tu, ni diaspora wengine kama mimi ambao tuko nje ya nchi tungeweza kuzichangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Na vitu hivyo nafikiri kitu ambacho kinakwamisha ni ile kutambuliwa rasmi kwamba sisi ni watu wenye taaluma, ujuzi na uzoefu mbalimbali ambao tungechukua hizo taaluma zetu na ujuzi na uzoefu na kuleta huko Tanzania, tungeweza kuchangia kwa namna moja au nyingine katika kuongeza pato la taifa, hata kusaidia nchi kufikia hii dira ya 2050 ambayo imepangwa. Naweza nikasema kwamba kwa diaspora tuko aina nyingi. Kwa upande wa taaluma, ujuzi na uzoefu, kuna waliowahi kufanya kazi Tanzania na wanafanya kazi huku nje kama mimi, lakini kuna waliowahi kufanya kazi Tanzania lakini huku nje hawafanyi kazi walizosomea huko Tanzania au wanafanya kazi zingine, na kuna wale ambao hawajawahi kufanya kazi Tanzania kabisa, lakini wamejiendeleza, wana ujuzi, wana taaluma, wana uzoefu, wako huku nchi za nje na wanafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo tatizo la kutambulika, nafikiri kuwatambua hao watu na kuwatumia ipasavyo ndio changamoto mimi ninayoiona. Asante.
Na kwa upande wako Mhandisi Walter, pengine tusikie zaidi ni mchango gani kama diaspora ambao umekuwa ukitamani kutoa lakini umeona ukiwa unashindikana?
Mchango, mimi ni mwalimu by profession.
Naam, dokta.
Nimekuwa nikifundisha huko na bahati nzuri ni kati ya ile kundi la diaspora niliyotaja kwamba wamewahi kufanya kazi Tanzania, wamewahi kufanya kazi na wanafanya kazi huku. Nimefanya kazi Tanzania kama mwalimu katika ngazi mbalimbali kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu. Bahati nzuri nimekuja huku pia nimejiendeleza na naendelea kufanya kazi vile vile ya ualimu, ya kufundisha katika ngazi mbalimbali ikiwemo mpaka chuo kikuu. Kwa ninachotamani kufanya ni kuchukua ule uzoefu kutumia taaluma yangu kuja kuendelea kuchangia mchango katika maendeleo ya elimu hapo Tanzania. Kwa hiyo changamoto ninayoiona kama nilivyosema ni ile kutambulika na kujaje, kwa sababu tayari nimeshahama nchi, sijaajiriwa huko Tanzania, lakini nina kitu na kitu hicho nilicho nacho sio kwamba tu kimetokana na elimu niliyoisoma, hapana, ni ile kujua mazingira ya pande zote. Najua mazingira ya huku, najua mazingira ya Tanzania, lakini pia najua kwamba katika elimu kuna tofauti katika mambo ya mitaala. Kwa mfano, mitaala tulionayo ni tofauti na huku, sera na malengo yetu ni tofauti, lakini pia kuna utofauti mkubwa katika utekelezaji, namna ambavyo tunatekeleza sera na malengo yetu ya kielimu huko nyumbani ni tofauti na huku.
Ndio.
Kwa hiyo asante.
Asante dokta, tutarejea kwako. Naam, tutarejea kwako.
Asante.
Pengine tusikie sasa kwa Mhandisi Walter kama wananipata.
Asante.
Karibu tusikie pia kutoka kwako.
Asante sana mtangazaji. Nilikuwa napitia hii dira ya maendeleo ya 2050. Kuna mambo mengi tunaona wameabuni ambayo itakuwa mazuri. Kwa mfano mtazamo wa kidijitali na teknolojia ya kisasa, naona wamejipanga vizuri sana katika hilo. Alafu kuna vitu vingine, kwa mfano maendeleo ya vipaji kwa ajili ya mafunzo ya vijana kwa sayansi na uhandisi, naona nayo wameiweka kwenye hiyo dira. Lakini sasa mimi naona kuna mapungufu mengine, kwa mfano kwenye ambayo nitasema labda ni changamoto, kwamba ni utekelezaji na ufuatiliaji. Tangu ilivyokuwa dira ya 2020 mpaka 2025, mi kwa mawazo yangu nilikuwa naona kwamba kuna ufuatiliaji mdogo zaidi, alafu na wananchi wengi hawajashirikishwa. Alafu jambo lingine ambalo nilikuwa naona kwamba serikali kidogo ilisahau ni kutap diaspora nani technical know-how. Wangefanya angalau kama pilot project moja, wakawapa diaspora wakaiongoza, alafu from there wanakuwa wanaona nini wanaweza kujifunza kutoka kwa diaspora. Alafu swala lingine pia ni kutokuogopa kuwaleta diaspora kufanya miradi mingine, kwa sababu hawaendi pale kuchukua nafasi za watu, ila ni kuimpact knowledge. Na tatizo lingine ambalo nafikiri ni kubwa zaidi na lilitokea miaka iliyopita ni kwamba, kwa mfano nisikudanganye, kwa mfano sisi tulioko huku mishahara yetu na kuoga ni mikubwa na tunafanya kazi ambayo inaeleweka na inaonekana, lakini inavyokuwa kwamba kuna, sijui niseme ni sera ya serikali kwamba labda mshahara usizidi kiasi fulani, hiyo na hiyo kweli Inawavunja nguvu sana diaspora wengine kuamua kurudi nyumbani, pamoja na kwamba wanaenda kusaidia mambo ya kwenda ya kuendeleza kule nyumbani, lakini hiyo nayo ni changamoto iliyopo. Nirudi kwako mtangazaji, labda kama una swali lingine.
Naam, kwa hapo ulipo Singapore ni moja kati ya nchi ambazo uchumi wake umekuwa ukikua kwa kasi sana. Labda mambo makubwa matatu ambayo Tanzania inaweza kujifunza kwa nchi uliopo Singapore, ambayo imekuwa ikisifika kwamba imekuwa ikifanya vizuri katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
Okay, kwa hapa Singapore nafikiri wanaweza kujifunza kwenye mambo, kwa mfano kwenye ujenzi wa infrastructure hizi kubwa kubwa hizi. Kuna mitambo ya hapa, kwa mfano kila kitu kinakwenda kwa ICT, automation na artificial intelligence. Kwenye artificial intelligence wako mbali sana, na hii inatumika kwenye kila kitu, even from project management, kwenye safety, kwenye everything. Kwa hiyo kutap kwenye artificial intelligence na pia pengine kuandaa seminar kuleta wahandisi huku na I mean, both ways, nayo pia ingesaidia kutoka Singapore.
Sasa
Naam, Chingore, tusikie pia kutoka kwako hasa kwa upande wa China, moja kati ya taifa pia ambao tumeshuhudia ukuaji wake katika sekta mbalimbali.
Ya, nimepitia vizuri Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 2050. Nimeona ni vema sana kama itatekelezeka, tutafikia malengo ambayo tunatarajia kama taifa. Lakini kama diaspora ambaye kwa sasa niko China, ninafikiri changamoto kubwa kwa taifa letu ni utekelezaji. Mambo mengi tunakuwa na mipango mizuri kwenye makaratasi, lakini inapokuja kwenye utekelezaji mambo mengi hayaendi kama yalivyopangwa. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba ili tuweze kufikia malengo kama taifa, matumizi mazuri ya diaspora hususani ambao wamekuja nje ya nchi kwa ajili ya kutafuta elimu. Tunao Watanzania wengi sana nchini China. Kwa bahati nzuri mwaka 2024-25 nimekuwa ni mwenyekiti wa Watanzania wote wanaosoma nchini China. Kwa hiyo at least ninajua wataalamu wengi ambao tumewekeza huku wanaojifunza katika taaluma mbalimbali. Kama taifa tukiweka mpango mzuri wa kuwatumia hao wataalamu na kuhakikisha kwamba ujuzi wanaoupata haupotei, itaweza kutusaidia sana. Tunao Watanzania ambao wamekuja kusoma huku, lakini kwa kuhofia kukosa ajira Tanzania, wanapomaliza wanaajiriwa huku huku na wengine wanakuwa ni wazamiaji. Kwa hiyo ni kundi la kwanza ambalo kama nchi ikiamua kuwekeza kuwa na kanzidata, database ya wataalamu wanaoenda kusoma nje ya nchi, mambo ya teknolojia, mambo ya elimu. Kwa mfano mimi niko kwenye upande wa mitaala, ni mwajiriwa wa Tanzania, nimekuwa nikishughulika kwenye mitaala ya elimu nchini, na sasa niko huku nikisoma shahada yangu ya uzamivu katika uchumi na usimamizi wa elimu. Maana yake ninajifunza kuangalia taifa la China. Tumekuwa sambamba takriban miaka 70 iliyopita tukiwa katika uchumi sawa, lakini leo wametuacha mbali sana. Je, wamefanyaje kufikia katika hatua hii walionayo leo? Kwa hiyo tunapata vitu vingi ambavyo tunaweza kuvileta Tanzania vikaweza kusaidia, lakini changamoto kubwa imekuwa ni mfumo wa kuaccept wataalamu wanaokuja. Tumekuwa na mifumo ambayo ni ninaweza kusema ni mifumo isiyobadilika, kung'ang'ania vitu bila kutaka kuingiza utaalamu kutoka nje. Kwa hiyo kama alivyotangulia msemaji mmoja kusema yangefanyika majaribio ya kuwapa diaspora wakaendesha sekta fulani wakaona mafanikio yake. Mimi naongeza kwamba tungekuwa na wataalamu ambao tungewa identify kwamba kama taifa la Tanzania tumepeleka wataalamu gani katika kujifunza nchi za nje, hususan China hapa, nchi ambayo imeendelea kiteknolojia, nchi ambayo inakimbiza sasa kiuchumi, na tunaona jinsi ambavyo wanafanya kazi. Kwa hiyo tukiwapata wataalamu wetu ambao wamesoma huko, tukawapa fursa ya kushikilia mifumo ambayo itatusaidia kuendelea kama taifa, nafikiri ni hatua mojawapo ambayo inaweza kutusaidia kufikia malengo yetu kama taifa.
Chingore, tumeona pia China ikiwa ni moja kati ya mataifa ambayo imekuwa na diaspora kiasi kikubwa katika mataifa mbalimbali wakifanya vitu tofauti. Unaona taifa hili limekuwa likinufaika vipi hasa na watu wake?
Tuna kama Tanzania nafikiri kuna mahali tu ambapo tuna mess up. Tunafaidika sana kwa sababu nafikiri China ni nchi ambayo kwa sasa inaweza kuwa ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kuwa na Watanzania wengi. Lakini pia Tanzania ni nchi ambayo inaongoza kuwa na Wachina wengi ukilinganisha na mataifa mengine.
Maana yake uhusiano wetu na China ni mzuri, ndio maana kumekuwa na hiyo open space. Tunaona Wachina wamekuwa kama Watanzania hapa nchini. Lakini sasa tukija kuangalia ni namna gani tunatakiwa kunufaika, ni jinsi ambavyo tunahitaji kuwatumia wataalamu wetu tuliowatuma kule, badala ya kuwaruhusu Wachina wengi kuwa Tanzania wakinufaisha taifa lao, kwa sababu siamini kabisa kwamba sisi tunanufaika kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na Wachina wengi nchini Tanzania, lakini tunaweza kunufaika zaidi kwa kuwa na Watanzania wengi ambao wameenda China na wakaleta ule ujuzi walioupeleka kule katika maeneo makubwa mawili. China tuna wafanyabiashara ambao wako kule wakiwa ni wafanyabiashara ambao wameenda kwa ajili ya ishu zao za biashara. Ni swala la uwekezaji. Kama tutakuwa na mfumo mzuri wa kuwaruhusu hao Watanzania ambao wanaingiza bidhaa zao kutoka China wakawekewa ushuru ambao ni reasonable ukilinganisha na wale ambao tunawathamini kama watu wa mataifa ya nje, nafikiri tunaweza kuwa na maendeleo kwenye hiyo sekta. Huo upande wa kwanza. Lakini upande wa pili nimeongelea taaluma. Tunao watu wengi wanaosoma masuala ya elimu, tunao watu wanaosoma masuala ya teknolojia, na kama nilivyotangulia kusema taifa la China limeendelea sana kiteknolojia. Kila kitu kiko kwenye line, watu wanatumia mitandao ya kijamii vizuri kuliko sisi tunavyoitumia. Nikichukulia tu eneo moja kwenye matumizi ya fedha, China wanatumia mfumo mmoja katika matumizi ya pesa, kwa maana mtandao. Wana WeChat, lakini wana kitu kinaitwa Alipay, vitu ambavyo vimekuwa connected na benki. Kwa hiyo Mchina hatembei na keshi mahali popote, anatembea na simu yake tu na hela iko connected. Akitaka kutoka benki kwenda WeChat, benki kwenda Alipay, Alipay kwenda WeChat, makato yake ni nafuu sana. Ukirudi Tanzania, pamoja na kwamba tunajaribu kurekebisha sheria za makato haya, bado ziko juu sana. Ndio maana watu wengi wanaamua kutembea na keshi. Kwa hiyo ule mfumo wa pesa unakuwa ni mgumu kiasi kwamba tunakwamisha pia maendeleo. Kwa hiyo tungeweza kuregulate badala ya kuwa na mifumo mingi M-Pesa, Airtel Money, nini, tunajikuta kwamba pesa ya Watanzania nyingi inaishia kwenye makato. Kwa hiyo tukitumia teknolojia kama ambavyo walitumia mtu mmoja tu alianzisha WeChat China, na sasa imewasaidia kupiga hatua kubwa sana. Ndio maana leo hivi tunavyoongea, ili mimi niweze kuingia Zoom lazima niwe na kitu kinaitwa VPN, kwa sababu hawaamini katika mifumo ya Google.
Naam.
Wametengeneza mifumo yao ambayo inawaongoza kama taifa. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa, tuangalie hawa wataalamu wetu tuliowapeleka huko wanajifunza hii teknolojia. Je, inaweza kutusaidia namna gani?
Sasa. Sawa sawa, Sabato. Tuelekee kwa engineer Singapore. Unajua Singapore imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikitajwa sana kama nchi ya mfano kwa sababu kwa kipindi kifupi imekuwa ikisogea kwa kasi sana na uchumi wake umekuwa ukikua kwa kasi sana. Kwa uzoefu ambao unao mhandisi, namna gani ambavyo taifa la Singapore linatumia raia wake sasa hasa ambao wako katika maeneo mbalimbali duniani kusaidia katika gurudumu la maendeleo?
Okay, katika taifa la Singapore nikupe siri moja ni kwamba wao wanathamini sana human resources, especially wataalam. Ndio maana utakuta kwa mfano kama Singapore, watu kutoka kwenye mabara ya Afrika huku Asia, lazima uwe mhandisi au daktari. Hawezi ukachukua kwa mfano wafagizi, ma security guards au nani, wanachukua watu ambao au wanachukuliwa, lakini ni kutoka traditional sources. Traditional sources ni watu kutoka huku Asia Pacific, lakini wao kilichowakuza sana ni kuleta wajuzi kutoka nchi mbalimbali, kutoka mahali popote walikuja wakakaa hapa Singapore, including kwa sisi wa Afrika. Nakumbuka kuna issue moja iliwahi kutokea mpaka wazungu wanalalamika wanavyonyimwa vibali vya kufanya kazi hapa, wanasema pengine Afrika wanapendelea kwa sababu ya umaskini wetu, lakini yule jamaa alikuwa kwa kipindi hicho Lee Kuan Yew aliwaambia kwamba in fact alikopi nani ya DSMP kwamba "I don't care if a cat is black or white, as long as it can catch mouse, I have no problem." Kwa hiyo na sisi watu weusi tukawa tunapata vibali vya kufanya kazi. Kwa hiyo wao wanachukua purely on merit, if you can perform uko kazini, na wanalipa vizuri ku maintain kwamba wale wataalam wasiweze kuondoka. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mbinu ambao walifanya. Watu wao wako very disciplined na ni watu ambao wanafanya kazi Kwa kujituma. Na in fact wengine mwanzoni walikuwa wanasema kwamba ni kama regiment, lakini wamejifunza ustaarabu mmoja ambao kila linalokuja zuri wana accept na wanakuwa wanaishi na watu kutoka sehemu zozote duniani kwa uzuri kabisa bila nani. It was one of their success. Alafu na kwamba ni watu ambao hawana upendeleo, kama you qualify you get the job. Alafu hakuna kitu kama corruption. Pata corruption tu hata kitu kidogo tu. Kama juzi mtakuwa mlisikia kuna waziri alipata lift tu ya ndege kwenda Qatar, akarudi hapa amefungwa mwaka mmoja. Hiyo ni lift tu alipewa. Sasa you can imagine how strict they are. Kwa hiyo vitu kama hivyo hawana utani kabisa, ndio maana wako juu.
Sasa engineer, maanake ni kwamba kwa mfano kama wewe ni Mtanzania lakini umekuwa ukifanya kazi Singapore. Kwa maana yake tayari ushakuwa raia wa Singapore, sio?
Ni mpaka niitake mwenyewe kwa sababu you can either be permanent residents au raia. Watoto hivyo hivyo.
Aha.
Ya, na kuna advantage zake. Permanent residence your rights ni sasa na citizen. Isipokuwa tu bahati yako ni kwamba kama wewe ni permanent residence unaweza ukaamua siku yote ukaamua kwamba nimeamua kurudi Tanzania, ukachukua mafao yako yote na kurudi zako nyumbani. Huo ndo uzuri wake. Lakini kama ukiwa raia difficult.
Na ndo unachotarajia kufanya, na ndo unachotarajia kufanya hicho, sio?
Ya, bado naipenda nchi yangu, naipenda nchi yangu, lazima nitakuja tu. Nikishapata maokoto nakuja.
Engineer nashukuru sana. Sasa sijajua kwa ndugu zangu wengine kila Sabato itakuwaje, lakini angalau tuna uhakika kwamba baada ya muda na sisi tutakuwa tunafaidi maokoto ambayo umeyapata. Lakini tutarejea kwenu hapo Konga. Kumekuwa na mchakato mrefu sana wa kuwapa hadhi fulani, wanaita hadhi maalum, kwa sababu kuelekea swala la kuwa na uraia pacha, kwamba hawa wenzetu ambao wako katika mataifa mbalimbali ambao washakuwa raia wa nchi nyingine wanaweza pia wakawa raia wa Tanzania. Hilo bado linahitaji mjadala mkubwa, lakini pia marekebisho makubwa ya kimfumo. Lakini katika wakati huu ambao tuna mchakato wa kuwapa hadhi maalum, unadhani mpaka sasa ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kufanikiwa kuwatumia hawa wenzetu katika mambo mbalimbali? Na bila shaka pia umesikia changamoto ambazo wamekuwa wakizipata.
Kwanza nigusie jambo moja ambalo ni ule unaitwa utashi wa kisiasa, political will. Haya yote tunayazungumza hapa kwa sababu ya hofu ambayo imewekwa. Unajua, ukiangalia kwenye misingi ya nchi walikuwa wanaonekana kama wageni wanaweza wakaharibu ule ustaarabu, ule utaratibu, utamaduni wa kwetu.
Yeah.
Na sasa hivi tunazungumzia mwingiliano mkubwa kutokana na utandawazi, kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kwa kulikuwa kuna hofu kubwa sana. Sasa tukirudi kwenye sera, sera ndio ambayo inaweka utaratibu ili sheria itengenezwe. Sasa sera yetu imeshakubali kwamba tunawahitaji hawa. Kwa nini tunawahitaji? Ni kwa sababu viongozi kuanzia awamu ya wakati yuko Mzee Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, kidogo wakati wa Magufuli, na sasa hivi tunaiona kwa uwazi wakati wa rais wetu Mama Samia. Kwa nini? Kwa sababu ameona kabisa chachu ambayo inaweza ikawekwa na hawa watu. Kwa hiyo naamini ule kusemwa kwenye sera na sasa hivi kusemwa kwenye dira, lazima tutajielekeza kutengeneza sheria, sio tu ile hadhi ambayo unasema ni hadhi maalum, lakini sheria ambazo zitatoa nafuu sana kwa watu ambao tunahisi wanaweza kaisaidia nchi. Kwa sababu tuongee ukweli, tunazungumza serikali haina uwezo wa kuweza kusaidia mambo yote. Tunazungumza sekta binafsi ambayo Tanzania haina ukubwa huo, lakini tunazungumza hawa ambao tayari wana utaalamu, wameshapimwa huku wanakufanya kazi, wanaonesha wanatosha na wanaweza wakasaidia hapa kwetu. Kwani tusitengeneze taratibu ambazo zitakuwa tunaweza kusema utatu huu, tuna serikali, tuna sekta binafsi, tuna hawa wenzetu ambao ni diaspora, waweze kuchangia katika hizi maeneo yote. Wanaweza kufanya kazi na watu wa serikali au taasisi za serikali, wakafanya vizuri kwenye sekta binafsi, lakini pia wakashajiisha kuleta mitaji ndani ya nchi. Na hiyo ndio hapo sinaletea kwamba wazo la kwamba tutakuwa tunaweza Mtanzania wa kawaida akapata shilingi 50,000 kwa siku inaweza kuja. Kwa sababu gani? Kuna ule uchechemuzi katika uchumi. Kuna nguvu nyingine ambayo inaongezeka hapo. Na serikali sasa itajielekeza katika kukusanya kodi, kuweza kusimamia taratibu na sheria ambazo zimewekwa, ambazo sio kwa ajili ya kusema huyu ni tatizo, ila unaona huyu anakuwa ni mdau Kwa diaspora wanakuwa ni wadau wa maendeleo katika nchi, lakini sio wadau wa maendeleo ambao wanatakiwa tu walete maendeleo, na wenyewe pia wafaidike na yale ambayo yanatokea. Kwa unaweza kuona kama nani brother wa Sweden hapa anazungumza vizuri. Kwa bwana, tuna sheria ya ardhi. Sasa tuiangalie sasa, tukiangalia tunafanyaje? Tusimpe ardhi tu afu siku nyingine tukijisikia tuondoe. Na hii lazima tuiseme. Tukisema utashi wa kisiasa ni pamoja na kwamba sasa tunaweza tukatumia kama rungu wakati mwingine. Tukitofautiana tusimuumize mtu kwa zile taratibu na sheria ambazo tumeziweka, lakini tumpatie haki. Yaani mtu ajisikie akiwa ana haki hata atakuwa ametofautiana na walioko kwenye madaraka wakati huo. Hii itatusaidia sana kuondoa hofu, itatusaidia sana watu kuwa wazalendo zaidi, kwa maana kwamba anaamini akiwepo ndani na akiwa nje bado atakuwa yeye sio tu mdau wa maendeleo, lakini ni mtu mwenye anaweza kupata faida ya kuwa na Utanzania wake.
Sasa imependekezwa kwamba balozi zetu zianze mchakato wa kuwakusanya wote na kuona namna gani wanaweza wakatumika katika kukamilisha ama kufikia ndoto hii ambayo Tanzania imeweka kufikia mwaka 2050. Adolf, kama kiongozi wa diaspora katika mchakato huu ambao ikiwa serikali ya Tanzania itaridhia kufanya mchakato huo na ikiwa utafanyika, unadhani namna gani bora ya kufanikisha sasa diaspora wote waweze kuja pamoja na kuanza kusaidia kufikia ndoto hii ya dira ya 2050?
Ya, kiukweli nadhani njia rahisi sana ya kuwaweka diaspora pamoja, serikali imeshaanza kupitia hili swala la hadhi maalum, kwa sababu hii hadhi maalum itakapotoka kutakuwa na usajili ambao utakuwa unafanyika ili labda upatiwe kadi au ufanye kitu ambacho kutambulika kwako. Sasa katika ule utambulisho, serikali itapata kwanza statistics ya uhakika, kwa sababu utakuwa unajaza mwenyewe kwamba wewe ni nani, uko wapi, unafanya kazi gani, una elimu gani. Kwa hiyo hii itarahisisha sana kazi ya diaspora kuweza kujisajili, lakini serikali pia kuwa na statistics ya uhakika ya kupata wataalamu walioko huku nje kote na kuweza kuwatumia katika maendeleo yangu. Kwa hiyo mimi ni ombi tu kwamba mchakato huu umekuwa kwa muda mrefu, lakini una faida kubwa sana kwa nchi kuliko hasara chache na hofu zilizopo kwenye mchakato huu. Ukikamilishwa vizuri kwa haraka na hii azma maalum ikatoka, diaspora watajisajili wenyewe kwa sababu watakuwa na uhakika pale. Kwanza kuna hilo litaondoa kabisa tatizo la hofu kwamba kwa nini wanatutafuta. Kwa hiyo mtu atakayechukua kile kitambulisho ataweka elimu yake, ujuzi wake, watoto wake, na hiyo itatusaidia kwenda na kufikia mchakato kwa haraka sana kuliko kutumia balozi zetu, kwa sababu tulishajaribu huko nyuma kutumia balozi kujisajili na jambo hilo halikufanikiwa kabisa, kwa sababu kunakuwa hamna win-win situation, lakini hapa kuna win-win situation.
Sasa sasa
Asante.
sasa Dokta, kwa dakika moja moja tu, Dokta Hawa, Sabato pamoja na injinia, kwa dakika moja moja tuambie ili kufanikisha yote haya nini kifanyike? Tuanze na Dokta Hawa.
Na nashauri ili kufanikisha haya yote, serikali yetu ijitahidi kutumia diaspora wenye ujuzi, uzoefu na taaluma zao mbalimbali. Sio lazima wachukue tu moja kwa moja wawarudishe Tanzania, lakini kutumia ujuzi wao, taaluma yao na kusaidia maendeleo hasa ya kielimu, kisayansi na teknolojia huko nyumbani, lakini pia kuwe na mkakati wa kubadilishana ujuzi tulionao sisi diaspora huko nje na wenzetu huko nyumbani.
Ndio.
Kukiwa na namna ya kubadilishana ujuzi itasaidia sana katika kwa sababu naamini kabisa hata sisi tuna vitu vya kujifunza huko Tanzania na walioko Tanzania wana vitu vya kujifunza huko nje.
Sasa sasa
Kwa hiyo kukiwa na kubadilishana itasaidia sana kuweka kasi ya hii kufikia dira yetu ya 2050.
sasa Sabato, kwa dakika moja na wewe pia tuambie.
Asante.
Ya, mimi naona njia pekee ambayo inaweza kutusaidia kwa kuanzia ni kuwa na kanzidata ya wataalamu. Wizara ya Mambo ya Nje ishirikiane na Wizara ya Elimu kuhakikisha wanatambua wataalamu wote walioenda kusoma nje ya nchi katika taaluma zao, ili waweze kuwa trace na kuona ni nani anaweza kusaidia kwenye kitengo gani ili kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutusaidia kujua nani yuko wapi, anachukua utaalamu gani, na baada ya hapo anaweza kutusaidia kwenye eneo gani, ili tusiweze kuwaacha wakapotea Kama ambavyo wengine wanakuwa ni walowezi wanakaa huko huko kwa kukosa ile fursa ya kurudi Tanzania.
Sasa sawa sawa, kwa mhandisi, kwa dakika moja tumalizie kwako.
Asante sana. Mimi nilikuwa napendekeza tu kwamba wangetupa diaspora, especially diaspora engineers, watupe pilot project moja hivi tufanye, alafu watupime kwenye hiyo. Hapa kwa mfano tuna diaspora engineers, tuna chama chetu from all over the world, wote ni qualified in different different fields. Tuko kama nafikiri sasa hivi hesabu ya haraka haraka tuko kama 200.
Ndio.
Kwa hiyo wangefanikiwa kutupa just a pilot product, I mean project to try it, watupime, ingekuwa jambo la maana sana. Alafu jambo la mwisho kabisa ni hadhi maalum. Kwa kweli niseme hapo hakuna kumumunya maneno, imechelewa mno. Tumeanza nayo nafikiri 4 5 years ago, nothing is happening. Sijui inakuwa inakwenda kwenye bunge mara inakwenda wapi? Sisi anyway, kwa sisi kama wahandisi danadana huwaga hatujazoea.
Sasa ay.
Asante.
Asante sana mhandisi, shukran sana, na utakapopokea maokoto yako yale basi usisahau kwenye ufalme wako. Shukran sana, asanteni sana kwa kushiriki pamoja nasi Adolf, Dr.
Sawa sawa.
Hawa Sabato pamoja na mhandisi Walter, mkiwakilisha mamia ya Watanzania ambao wanapatikana katika mataifa mbalimbali. Na kushukuru pia Mwalimu Dennis Konga kwa kuja kuzungumza nasi hapa.
Asante.
Tunakamilisha hivyo na mengine yanaendelea.